Mwakakati hoye! Mwakakati safi! Mlimba hoye! Kwanza niseme yafuatayo. Nipo kwa ajili ya kusema mambo ambayo serikali inafanya kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, katika mji wetu wa Tunduma, katika kata ya Mwakakati. Ndugu zangu, na ziara katika kata zangu zote 15 na zote nitazitembelea. Leo nimebahatika kuwepo hapa Mwakakati. Kwanza nimpongeze sana diwani aliyekuwepo hapa ambaye bado yupo, kwa namna ambavyo amekuwa mstari wa mbele katika kufanya mambo ya maendeleo katika kata yake, kata ya Mwakakati, mji huu wa Tunduma. Amesema amejitolea mwenyewe fedha zake kujenga shule ya Tanganyika, na niseme yafuatayo katika kuhakikisha kwamba serikali hii ya awamu ya tano ipo na inaendelea kuwepo na kuhakikisha wale wote ambao wanajaribu kufanya mambo yao inawasapoti. Serikali kupitia fedha zake za mapato ya ndani katika halmashauri ya mji wa Tunduma imetoa milioni 20 kwa ajili, katika hizo milioni 16.5 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo. Nasema hivyo ili mjue jitihada za wananchi na jinsi ambavyo zinakuwa supported na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais makini kabisa Dr. John Pombe Magufuli. Tupigeni makofi rais wetu. Kule mwisho piga makofi kwa rais. Piga makofi kwa mkuu wa mkoa. Na mimi nipigieni makofi. Hiyo ni hela tumetenga milioni 16.5 kwa ajili ya vyoo na madawati kwa ajili ya shule ya msingi Mwakakati. Tumetenga milioni 3.5 kwa ajili ya kupaua shule ya msingi Manga A. Katika Mwakakati vile vile, kumbukeni mkuu wa mkoa alitoa mabati 113 kwa ajili ya kupaua Mwakakati. Ile shule ya msingi inaitwa Manga. Mkuu wa wilaya alishatoa saruji mimi mifuko 100 pale Mwakakati. Na niseme kama ile shule ya Tanganyika, mkurugenzi yupo hapa, kama haijapauliwa ipauliwe. Vijana jiungeni kwenye vikundi, vijana jiungeni kwenye vikundi ili tuweze kupata ile 10% ambayo inatokana na mapato ya ndani. Mpaka sasa hivi tumeshakopesha vikundi mbalimbali milioni 68 tumegawa kwenye vikundi vilivyojisajili na vinavyojulikana vinafanya nini. Wakina mama, vijana wa kike na wa kiume, jiungeni kwenye vikundi, jitambulisheni halmashauri, mtapata mikopo. Hiyo mikopo dawa yake ni kurudisha, haina riba, lakini wanatakiwa watu wao kwenye vikundi na wawe katika mlengo wa kibiashara na kiviwanda viwanda, sababu hii nchi inataka tuipeleke kwenye viwanda. Serikali itawasaidia. Lakini wote tunajua changamoto ya miundombinu iliyopo katika mji wetu wa Tunduma. Serikali sasa hivi imeunda chombo kinachoitwa TARURA. Hicho ndicho kinachoratibu Na kutekelezaji na kutengeneza na kujenga barabara. Barabara tulizonazo katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma zipo kwenye mpango na zote zitakaa sawa. Tutahakikisha barabara zile zote zinazounga halmashauri yetu na sehemu zingine zinajengwa kwa kiwango ambacho zitapitika mwaka mzima. Kwa hiyo mimi niseme mpaka sasa hivi halmashauri yetu ya mji wa Tunduma inakwenda vizuri. Ndugu zangu, ili halmashauri iweze kujiendesha lazima sana iwe imara kwenye kukusanya mapato ya ndani. Na alisema hivyo maana siku hizi ukiona Ijumaa watu wamevaa vile vidude vya njano, watu wanakimbia. Hatuwezi kuwa na shule kama hatulipi kodi zinazostahili. Ule ni mkakati maalum kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inakusanya mapato yake ya ndani kwa 100%. Niwajulishe, mwaka uliopita halmashauri ya mji wa Tunduma mwaka mzima ilikusanya 55% mwaka mzima. Mwaka huu 2017-18 ambao chini ya usimamizi mpya, hii mnajua, mpaka mwezi wa 12, kwa maana ya mwezi wa kwanza, miezi 6, halmashauri chini ya usimamizi huu tumeshakusanya 57%. 57%. Hapo wengine wanasema kwamba hakuna kinachoendelea, sisi madiwani tumekaa pembeni, kwa hiyo yani mambo yetu hayaendi. Yale yote ambayo yalikuwa yamepangwa yatatekelezwa mpaka itakapofika mwezi wa tatu tarehe 30. Mipango yote, miradi yote ambayo ilikuwa imepangwa ifanyike katika mwaka wa fedha 2017-18 yote itakuwa imeshaanzishwa na inaendelea, yote ambayo imebaki. Sasa niwaulize, 57% na 55 ipi kubwa? Miezi 6 na miezi 12 ipi mingi? Tunduma oye! Kule mwisho oye! Na niwakumbushe kitu kimoja, serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli sasa hivi inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani hiyo haina mjadala, ndio chama kilichoko madarakani. Na niseme mimi mkuu wa wilaya ya Momba nitapimwa kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na sio vinginevyo. Inawezekana watu hawaelewi, hata hiyo halmashauri iliyokuwepo iliyokuwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ilikuwa inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tufike sehemu tuwe tunakubali na tunaelewa, alafu siasa siasa tuache, tukutane kazini sasa hivi, tukutane kazini, tuacheni maneno, maneno hayana nafasi sasa hivi. Nimesema tutaendelea kukusanya mapato kwa nguvu zote kuhakikisha tunapata 100%. Cha kwanza, tupeni ushirikiano pale inapostahiki, timiza wajibu wako, tii sheria bila shuruti, utakaa maisha mema hapa Tunduma. Lakini ukiwa magumashi gumashi, muda wake umekwisha. Yaani kwa hiyo ukileta magumashi na sisi tunaleta magumashi. Yaani wewe ukizingua na sisi tunazingua. Yaani wewe ukimwaga mboga, sisi tunamwaga ugali.
Hizo mikakati, lakini hapa naongea kama mkuu wa wilaya Momba. Kumekuwa kuna changamoto sana ya uhalifu katika kata ya Majengo hasa. Jengo Majengo na sehemu hizi kuna watu wanasumbua sumbua, ole wao kama bado hawajatafuta mashamba ya kulima kule wakalime, watafute. Nawaambia na OCD naye hapa kamanda, hawatobaki salama. Na tunasema huo wana mtindo wa kukimbilia upande wa pili kule, tutawapata huko huko. Yaani tukisema tunamaanisha. Na niseme uhalifu hauna, yaani makumashi Tunduma sasa hivi hayana nafasi. Hayana nafasi. Tii sheria bila shuruti, lipa kodi, lipia leseni. Kuna watu tumewakuta kule anasema leseni ndio nini? Ana miaka 20 anafanyaga biashara. Serikali ya namna hiyo haipo. Tutakukamata tu. Mapato ya ndani tunahakikisha tafika 100%. Tupeni ushirikiano, lipa kile unachotakiwa kulipa. Na niwaambie kila Ijumaa ni siku ya mapato. Siku ya Ijumaa ni siku ya mapato. Na sasa hivi tumejua namna ya kuja. Utaona staili mpya. Unajua Tunduma hapa lazima uwe na staili mpya kila siku ili uweze kuishi salama. Ili tuweze kupambana na wale wanaodhani kwamba wenyewe wana staili mpya. Na sisi tuko hivyo. Tunduma oye! Tunduma oye! Kwenye kibajaji oye! Jamani, haya mambo ni maendeleo yetu sote. Idara ya ardhi itafika huko na ni mpango shirikishi. Hatutaacha kufungua barabara, tutaendelea, lakini kwa mipango inayokubalika pande zote. Kwa hiyo tukifika huko, wataalamu wangu wapeni ushirikiano ili tuhakikishe kwamba barabara zinafunguka na mji wetu unakaa kisasa. Wote tunajua hii barabara sasa hivi imeunga pale, itakuwa na njia nne. Hivi kuna wilaya hapa Songwe na njia nne? Nne. Wilaya nne njia. Eti mwenye miwani nne zipo? Zipo Tunduma. Tunajenga sasa hivi pale wote tunaona pale custom pale. Mpaka mwezi wa 5 utaona pana meremeta. Toeni ushirikiano. Sasa kuna wengine tena wanaenda kuiba pale pale. Acheni mambo yenu hayo. Tujenge nchi pamoja. Sasa pale kwenye kuvunja pale, ukianza kuivunja, yani hatutakusamehe sana sisi ambao tunapenda kujenga. Kwa hiyo tujenge. Tunduma ni yetu sote. Tunduma sio kisiwa. Maana zamani watu walikuwa wanajuaga Tunduma ni kisiwa fulani, yaani watu wale wenyewe, kuna wenyewe wenyewe. Hakuna. Tunduma ni yetu sote. Mafundi cherehani wale, tuna mpango wa kuwajengea sehemu maalum peke yao, wakae wao tu, viwanda vidogo vidogo wao wanashona, lakini tuwasupport kwa maana tutakuwa tunajua wapo wapi. Tunasema hivyo ili tujue wapi unakuwepo, wapi tutakupata. Lakini umoja inakuwa ni nguvu. Mkiwepo pale mnaweza kusema kitu kikubwa na mkakipata. Tuna mpango huo. Vile vikundi vyote ambavyo vinahusika na masuala ya ushonaji wa nguo, jiandaeni, jiungeni, muwepo kwenye vikundi, pate hati zenu ili tuweze kuwafanyia hicho. Ni mradi ambao unakuja hivi karibuni, nitawaambia lini, lakini hivi karibuni. Mji wetu wa Tunduma una changamoto kubwa sana ya takataka. Moja kati ya mambo ambayo ni kero najua, lakini niseme, tambueni kwamba katika halmashauri ya mji wa Tunduma kwa siku tunazalisha tani 150 za uchafu.
Haki inawezekana wengine wajue, wakiona malundo hapo wanasema serikali haifanyi kazi. Tani 150 kwa siku tunapambana nazo, na katika kuhakikisha kwamba hizi tunalisolve, tuna mpango wa kununua mitambo maalum ya uzoaji wa takataka ili kuhakikisha mji wetu unakuwa katika hali ya usafi wakati wote. Katika hivyo tumegawanya, kutakuwa kuna vituo vitano kwa ajili ya kukusanyia hivyo vitu. Nasema hivyo ili wananchi mjue serikali ina mpango gani kwa ajili ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Lakini mji wa Tunduma umebahatika kitu kingine. Hospitali ya wilaya ya Momba itajengwa hapa Tunduma. Wote tunajua wakati waziri mkuu kwenye ziara yake alipokuja, baada ya kuona kwamba wananchi kile kituo ni kidogo cha afya, wale ambao wanapenda umimi wakawa wanataka zile fedha zitumike kujenga ofisi, zikabadilishwa matumizi yake. Tunajenga hospitali kubwa na ujenzi utaanza hivi karibuni. Kandarasi ameshapatikana, ameshakwenda kusurvey sehemu ile na itajengwa Mpemba. Kila kitu kiko sawa na kitaanza muda sio mrefu. Hapo unasema eti serikali haifanyi kazi. Wewe ukapimwa akili. Tutahakikisha, nimesema hapa, shule zote za sekondari Mwakakati, Katete, Chapa, Muungano, shule za msingi zote kabla ya mwaka huo wa fedha haujaisha zimekamilika. Tayari fedha zimeshakwenda kule. Zingine hapa nashtuliwa saizi kwamba kumbe hela zilishaenda. Mimi kwa sijui. Serikali ipo kazini. Wananchi tujitolee. Na nimpongeze mtendaji wa kata ya Majengo pale. Nimeona wananchi wanakwenda vizuri, wanasaidia katika kuhakikisha pale maendeleo yanawafikia. Nimeona wananchi wengi pale hospitali, kwa maana ya kituo chetu cha afya, wanafika kwenye shughuli za maendeleo. Juzi niliwaona pale wanaweka kifusi, wanarekebisha msingi, mambo yanakwenda. Serikali ndugu zangu, pale inapoona wananchi wake wanaguswa na ile miradi, na yenyewe inaweka mkono wake. Kwa hiyo tunapokuwa na miradi ni yetu sote, twendeni tukaifanyie kazi. Mwisho niseme kitu kimoja. Nimeshasema shule ya sekondari ya Mwakakati tutahakikisha inaisha. Bahati nzuri tumepata milioni 65.5 zitamalizia kujenga ikiwezekana na mabweni na vitu kama hivyo. Nasisitiza amani. Nasisitiza sana sana amani itawale. Unajua mi polisi wangu ninao wengi sana, tena vijana hawatakuvumilia yani ukileta mambo ya uvunjifu wa amani hawatakuvumilia, na wanafanya kazi nzuri. Mhalifu utachukia, lakini ndio kazi inavyotakiwa. Tusaidieni, toeni taarifa tuzifanyie kazi. Atakayeleta taarifa atatunziwa siri yake. Toeni taarifa hata kwa siri, ili tuweze kupambana na wahalifu katika mji wetu wa Tunduma. Mji wetu una changamoto kwa sababu upo mpakani, na sisi tunaoishi humu ndio tunakaa na hao watu. Sisi ndio tunawakaribisha, wakituharibia unakimbilia polisi. Na wewe ulikuwa wapi kabla hajaja kuharibu? Tusaidieni. Serikali ipo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe, Kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.